Mawe, ngoja tutafute mawe. Inaongeza uchungu mkubwa sana kwa sababu wameshatuulia mtoto wetu, alafu tena leo yule mtoto wa marehemu kama vile hawataki kutupa huyo mtoto.
Kutokana na namna ambavyo tumepokelewa na mambo namna ambavyo yalivyokuwa yanakwenda, kwa kweli tumekuwa wapole. Bwana asifiwe. Tumekuwa wapole na tukasema kwa sababu ya jambo hili hakuna aliyekusudia, haya mambo yanatokea.
Tumlilie mama mtoto, tumlilie na mtoto.
Na anakuja na amefika wapi na analeta mtoto.
Sawa.
Bila hivyo kitachimbika hapa, hapata eleweka hata kidogo.
Hiyo ni makusudi, maana lazima mtoto mkubwa lazima aje hapa. Mtoto aje hapa, ni haki yake.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Hapa ni eneo la Mringa, kata ya Olorien. Tumekuja kuripoti taarifa ya safari ya mwisho ya binti Martha Pius ambaye aliuawa na mume wake ambaye ni dereva bodaboda anayefahamika kwa jina la Taramaeli Emmanuel mwenye umri wa miaka 29. Inaeleza kwamba sababu ya kufanya hivyo ni kutokana na wivu wa mapenzi. Usiku wa kuamkia Alhamisi, mwanaume huyo alimnyonga Martha na kumuua, na kisha mwanaume huyo akaenda kuripoti kituo cha polisi. Licha ya kwamba alienda kuripoti, lakini awali, kulingana na taarifa za mama yake, alimtumia meseji na kuzungumza naye kwa simu akimweleza kwamba aende nyumbani kwake, maanake huyu mwanaume anapoishi, afungue mlango na watakuta miili ambayo ni yeye pamoja na mke wake huyo, kwa sababu wao wametangulia mbele za haki. Lakini mwanaume hakujiua. Inaweza kwamba alikunywa sumu na alijaribu jitihada mbalimbali za kujiua, lakini hazikufanikiwa mpaka pale alipoona aende akaripoti kituo cha polisi. Lakini leo Martha anaenda kuzikwa kwao huko Magugu, Babati, mkoani Manyara. Na ni kwa nini Martha ameenda kuzikwa kwao badala ya kwenda kuzikwa kwa mwanaume? Ni kwa sababu kwa mujibu wa ndugu wanasema kwamba Martha na Taramaeli walikuwa wanaishi na walikuwa hawajafunga ndoa na walikuwa hawajatambulishana bado nyumbani. Kwa hiyo awali asubuhi ulitokea ugomvi kabla ya kuuaga mwili. Familia upande wa mwanamke wakawa wanataka mtoto wa Martha aletwe amwage mama yake. Ndugu akasema kwamba hawawezi wakakubali kuaga mwili mpaka mtoto atakapoletwa, hivyo wakasubiri kwa muda mpaka mtoto alipoletwa, taratibu nyingine zikaendelea. Kwa sasa mwili umeshatolewa katika eneo hili la Arusha, Arumeru, na sasa wanaanza safari kutoka hapa kwenda Babati, Magugu, kwa ajili ya kwenda kumpumzisha katika safari ya mwisho. Ni Martha ameuawa akiwa ni mjamzito wa miezi 6 kulingana na taarifa za kidaktari, lakini vile vile taarifa za ndugu wameeleza hivyo.
Ndio tunashangaa hapa na wenyewe wanatushangaa eti wametuona kama vile sisi ni wadudu fulani hivi. Hatari kubwa hii, hatari kubwa hii. Hapa hamna kuaga cha mwili wala paka mtoto aletwe, ndio tumeshawaambia hapa. Eti mtoto aachwe kule Meru alafu wenyewe wamekuja. Alafu ukiangalia ni watu wazima. Jamani, watu ni wabaya. Mimi mdogo wangu sijawahi kuona. Hawa watu sijawahi kuona watu wa design hii duniani. Mbona hivi hivi bado wapo kumbe? Sisi wenyewe tutakuwa askari leo. Sisi wenyewe tutageuka hapa maskari. Nakwambia hivi, wametuangalia tu hapa kama wadudu. Eti wanasema mtoto bado mdogo hawezi kwenda hawezi kupelekwa, hawezi kwenda kumzika. Hapa hamna mawe. Ngoja tutafute mawe. Marehemu eti ameondoka amemwacha nyumbani kwa sababu gani? Si amlete huyo mtoto huku na yeye. Ina maana tutaenda kuzika mama wa mtoto alafu mtoto amebaki kule. Atakuja kumhadisia nini huyo mtoto? Atamhadisia kitu gani? Mtoto wa marehemu ana udogo gani? Ana udogo gani?
Aletwe, aletwe.
Hana udogo wowote.
Kama walijua ni mdogo wangemuua mama yake.
Wewe. Yaani wamuue mama, wamuue mama yao alafu mtoto tena wamwache kule kwa sababu gani?
Wangejua ni mdogo wangemuua mama yake.
Tabia gani hizi ngumu wa watu walizonazo eti? Eti wamemwacha Meru, wanamwacha kwa sababu gani?
Wamlete, baba mdogo.
Kwa sababu gani wamwache Meru huyu mtoto? Tuende tukamzike mama, alafu mtoto abaki Meru. Huyu mtoto anapokuja kukua tunakuja kumhadisia kitu gani? Tutamwambia tutamuelezeaje huyu mtoto? Kwa sababu gani?
Wamwache mtoto Meru? Kwa sababu gani wamwache Meru mtoto? Hatubebi mwili mpaka mtoto aletwe hapa ndio tuondoke. Huyu mama anatujaribisha sana. Anatujaribisha sana. Alafu anacheka. Anacheka kwa sababu gani?
Wamefanya hivyo tukio kama hilo leo, alafu huyu mtoto anataka kumweka mtoto ni wa kwao, ni wa kwao.
Hebu tulieni jamani. Swali liishe. Hebu tulieni mtoto ataletwa.
Naomba mtoto aje hapa, sio siri. Sivyo hatuendi kuzika mpaka mtoto aletwe hapa.
Mtoto ataletwa.
Si walimchukua tangia siku ile mama alivyofariki. Wali mtoto alivyoona hilo tukio, ndio maana akamchukua mtoto akaondoka naye. Kwa nini wafanye hivi? Eh? Na kwa nini amwache tangia jana anakuja mwenyewe mtoto wanamwacha kule? Inatakiwa mtoto aletwe hapa ndio mambo mengine yaendelee. Sivyo twenda tutafuata sheria.
Hiyo ni makusudi, maana lazima mtoto mkubwa lazima aje hapa. Mtoto aje hapa, ni haki yake. Ni haki ya mtoto aje sasa hivi hapa. Kama miaka 6 hivi, kama 6 kama 6 7 5 hivi sikosei. Tulizeni hasira. Mtoto ataletwa sasa hivi.
Afike sasa hivi.
Shughuli ziendeleza taratibu za kuaga, mtoto atakuja, tunaondoka na mtoto.
Mimi nafikiri kwa sababu tangu juzi tumekaa kwa amani, nini lisilete shida, kwa sababu ameshaagizwa kwamba analetwa, basi
Sawa jamani eh? Acheni taharuki jamani, acheni taharuki. Utaratibu uendelee kwa kuaga mwili, mtoto aletwe.
mpaka tumalize kuaga tayari atakuwa ameshafika hapa.
Mtoto kama ameshafika hapa jamani.
Hakuna kinachoharibika.
Sawa jamani? Dada. Naomba mnisikilize. Taratibu za sala zifanyike, muagwe, mwili agwe, mtoto atakuja. Sawa mheshimiwa? Niamini mimi.
Sawa,
Acheni fujo, tulieni.
haina shida.
Niamini mimi mtoto atakuja.
Watu waage, ni sawa, mwili uagwe,
Ameshaagizwa tayari, kuna mtu anamchukua nyumbani kule anamleta. Kwa hiyo mpaka tunapoendelea na program
Mwili uagwe, taratibu zifuate.
mwili uagwe, tunasubiri hapo mtoto aje ndo tuondoke,
zingine tumaliza kuaga atakuwa ameshamleta.
Sawa kabisa.
bila hivyo aondoki mtu hapo.
Imeshaisha hivi. Imeshaisha jamani.
Isha hapo maneno.
Imeshaisha jamani.
Sawa.
Shangazi.
Sawa.
Hawajui kama mtoto anatakiwa awepo wakati mamake anazikwa. Wanasemaje kwanza wao Wameru? Walichotuumiza ni kikubwa, bado wanaendelea kutuumiza.
Basi yamisha.
Tuendelee tu kuumia. Kwa nini?
Jamani
Hapana, ise hapana.
dada sikiliza, dada sikiliza.
Hii ni dharau bwana, ni dharau.
Dada nisikilize, dada nisikilize. Jamani sikilize.
Wanataka tulie na mangapi?
Ni hivi jamani. Taratibu ufuate jamani.
Yuko njiani na anakuja na amefika wapi na analeta mtoto.
Sawa.
Bila hivyo kitachimbika hapa, hapataeleweka hata kidogo. Yaani ikiwa tu kijulikane kwamba mtoto tayari anawasilishwa hapa.
Hamna shida.
Cha msingi ni hivi, tuingie ndani, ibada ikaendelee, alafu hatutaondoka bila mtoto kuwepo,
Haya ingine basi. Karibu mtoto.
Ndio, ndio, ndio.
ibada ikafanyaje?
Sawa jamani.
Sawa.
Ikaendelee, si ndio jamani?
Sawa. Basi.
Naomba tuingie ndani.
Basi ingieni basi. Tutulie jamani, tutulie.
Alafu waambieni tu majirani waage ili shughuli iende haraka.
Ndio maana yake majirani, ndio maana nasema.
Majirani waage.
Hatumwagi mwili, hatuagi mwili mpaka huyo mtoto aje. Tangu jana tumekubaliana nao kusaga. Tangu jana tumekubaliana nao, wakasema watamleta, lakini cha kushangaza asubuhi hii wanakuja wenyewe kama wenyewe bila mtoto. Hizo hisia ni za kwao, lakini kisheria lazima wamlete mtoto aje amwage na yeye mama yake, na tunakwenda kustiri mwili na huyo mtoto tuende naye mpaka hadi kule. Kwani kuna shida gani? Kwa nini wanatujaribisha? Yaani kinachotumiza mpaka tunalia hapa ni kwamba kwa nini jana tumeongea nao walete mtoto alafu leo hawajamleta? Inaongeza uchungu mkubwa sana kwa sababu wameshatulia mtoto wetu, alafu tena leo yule mtoto wa marehemu kama vile hawataki kutupa huyo mtoto. Hatuagi mwili mpaka yule mtoto aletwe. Yaani hapa kama wanavyosema eti tunatakiwa tufanye haraka tukaage mwili. Tunaendaje kuaga mwili wakati mtoto hajaletwa? Limetumiza mno, haswa sisi ndugu wa marehemu, limetumiza mno. Limetumiza sana. Si hali ya kawaida hii. Si hali ya kawaida kabisa. Wameminya mama amenyamaza huko, alafu tena na mtoto leo aje. Kwanza tuna uhakika gani wamlete huyo mtoto? Wakimleta hapa tukishamuona tunaenda kuaga mwili. Maana hatujui kama yuko hai, huenda tena wana wenyewe wameshammaliza huko, hatujui. Hatutaki aishi kwa bibi za baba. Wala hatuna amani nao tena.
Shangazi, tupo tutamlea mtoto mdogo wetu.
Wewe unaona hili sio kosa, kosa kubwa sana wamefanya. Yaani ni vile tu tumeamua kunyamaza, tumesema tunyamaze. Sasa naona wanataka kutupanda kichwani.
Tangu siku ya kwanza tulivyoanza yale maombi kwa ajili ya kuiombea familia na majirani kwa ujumla, tunawashukuru wachungaji, watumishi wa Mungu, mlifanya vizuri. Naamini kila kitu kimeenda vizuri. Lakini zaidi ya yote sisi kama familia ya Mzee Pius kutoka Magugu, napenda kuwashukuru sisi kama familia, majirani ambayo wamehusika kikamilifu na hili jambo, uongozi wa mtaa Kijiji na serikali kwa ujumla, kwa kweli mmefanya kitu kikubwa sana, yaani mmetupa deni sisi, na ndio maana hata tulivyokuja kwa kweli kila mtu ana namna ambavyo alijipanga, lakini tulivyofika hapa, kutokana na namna ambavyo tumepokelewa na mambo namna ambavyo yalivyokuwa yanakwenda, kwa kweli tumekuwa wapole. Bwana asifiwe. Tumekuwa wapole na tukasema kwa sababu ya jambo hili hakuna aliyekusudia, haya mambo yanatokea, na tulikuwa tunasikia sisi kama watu wengine tulikuwa tunasikia tu kwa watu. Nadhani Arusha kumekuwa na matukio mengi ambaye hayafurahishi. Sasa hili likawa limetufika sisi, tukasema ala, hivi kumbe hili haya mambo yanakuwaga ni kweli. Zaidi ya yote lakini nipende kuwashukuru, niwashukuru familia ya upande wa mdogo wetu alipokuwa anaishi na huyo mume wake. Kwa kweli tumekuwa wavumilivu na tunaamini ya kwamba uvumilivu huu mpaka tunaenda kuhifadhi huu mwili tutakuwa nao. Hakuna jambo baya litatokea, si ndio jamani? Hakuna jambo baya litatokea, mambo yataenda vizuri na hatimaye tutarudi na bado tutafika hapa, hatutaacha kufika na mambo mengine yataendelea. Tuwashukuru waandishi wa habari na Kusaga. Niseme tu kwamba huyu ni ndugu yetu na hakuna mtu ambaye alikuja akagonga hodi kwa kumfanya kuwa mume na mke. Haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye jamii, watu wanapendana, wanaamua kuishi hivyo, si ndio jamani? Haya ni mambo mengi yanayotokea, lakini pia ni labda niongee hivi kwa ndugu zetu vijana ambao bado hawajaoa, muwe waangalifu sana, mjitahidi kufanya vitu ambavyo, maana msifikiri kwamba nyinyi kuwepo ndo mfanye sababu ya kuwadharau wazazi, si ndio jamani? Msiwadharau wazazi. Wazazi wanapowaonya ni kwamba wanajua, maana wanasema kwamba ukiona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi, si ndio jamani? Kwa ni vizuri mjifunze kwa wazazi wenu. Mzazi anapokuonya msikilize. Usijifanye kwamba umeshakuwa basi. Hapana, sikiliza ili akupe mwongozo namna ya kupitia njia ya kufikia kuwa na mwenzi wako, si ndio jamani? Nadhani hivyo ndugu yangu. Huu ni uovu tu ambao unatokea mahali popote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ameshasema kwamba kimila itakuwa hivi na hivi, sisi hatuna hilo.
Basi natumia nafasi hii kuwashukuru majirani, ndugu, jamaa kwa ajili ya kuja kujumuika nasi kwa ajili ya mpendwa huyu wetu ambayo ametwaliwa katika maisha haya. Kwa kweli mimi sina la kusema isipokuwa Baba yetu wa mbinguni atawajaza pale mahali ambapo mmepunguza kwa muda wenu na hata kwa hali yenu. Kwa kweli namshukuru Mungu. Basi kwa hilo niseme tu kwamba mtuombee Mungu ili basi tukaweze kumlaza mpendwa wetu huyu katika nyumba yake ya milele.